Safi kabisa. Chini ya miaka miwili ya utawala wake Bwana William Samoei Arap Ruto, maafisa wa KDF wameweza kufukuzwa kutoka upande wa Kivu DRC Congo. Chini ya utawala wa William Samoei Arap Ruto, taifa la Kenya limeweza kuchukuliwa mahakamani na Uganda kuhusiana na William Samoei Arap Ruto kupandisha bei ya mafuta hapa nchini, mafuta ambayo yanatoka hapa nchini kuelekea Uganda. Chini ya utawala wa William Samoei Arap Ruto mwaka mmoja, wameweza kuanza vita na taifa la Rwanda, ambapo sasa hivi kuna uhasama kati ya mataifa ya Rwanda pamoja na Kenya, na uhasama huu uliweza kuanzishwa na Kipchumba Murkomen kuweza kuita taifa la Rwanda kwamba wao ni dikteta. Chini ya utawala wa William Samoei Arap Ruto, Nigeria imeweza kukataa certificates za Wakenya. Na sasa hivi chini ya utawala wa William Samoei Arap Ruto, Sudan wameweza kutoa ambassadors wao hapa nchini na kuwaambia kwamba waweze kurudi kwao baada ya William Samoei Arap Ruto kuanzisha vita kati ya taifa la Kenya pamoja na Sudan. Vita hivi vya Kenya ama ugomvi huu wa Kenya na Sudan umeweza kuanza vipi? Juzi Bwana William Samoei Arap Ruto aliweza kupatana na kiongozi wa waasi ambao wanapigana na serikali ya Sudan. I think umekuwa ukisikia kwamba kuna vita upande wa Sudan, vita ambavyo vimeweza kusababisha watu zaidi ya 12,000 kuweza kuuawa, ambapo kuna mirengo miwili upande wa Sudan, mirengo ambayo inapigania uongozi. Mrengo wa kwanza ni wa serikali, mrengo wa pili ni wa upinzani ambao unataka kutoa serikali mamlakani. Na William Ruto amekuwa akikisiwa kwamba yeye ndiye anaunga mkono na kuweza kuwapea sapoti ya kisilaha na pesa wale wanamgambo ambao wanapigana na serikali ya Sudan. Na hili limeweza kudhihirika wazi baada ya William Samoei Arap Ruto kupatana na kiongozi wa mrengo ule ambao unapigana na serikali ya Sudan, kitu ambacho kimesababisha Sudan kuweza kuchukua ambassadors wao kutoka hapa nchini. Kumaanisha sasa hivi urafiki wa Kenya na Sudan kwisha. Jinsi ambavyo unasikia hapo ni kwamba Ruto meeting with Sudan General Hamdan Dagalo causes diplomatic jitters. President William Samoei Ruto has once again found himself at the center of the escalating Sudan wrangle between military leader General Abdel Fattah al-Burhan and his paramilitary rival General Mohamed Hamdan Dagalo. So, wale watu ambao wanapigana upande wa Sudan, mmoja wao ni kutoka kwa serikali ambaye anaitwa Abdel Fattah Burhan, na yule ambaye anapigana na serikali ili kuweza kutoa ile serikali mamlakani anaitwa Mohamed Dagalo, na inakisiwa William Ruto ndiye anaunga mkono Dagalo aweze kupiga serikali ya Sudan mkono, na hili limeweza kujulikana wazi baada ya William Ruto kuweza kupatana na Dagalo upande wa Nairobi. Sasa wacha hata wewe mtazamaji wangu nikuulize hivi. Wacha nikuulize hivi. Wewe na jirani yako mnapigana, alafu jirani ama wewe jirani yako anakugombanisha for free, yani hamna kitu ambacho mnagombania. Ama tutumie mfano mzuri, wewe kwa nyumba yako, baina yako na mke wako ama baina yako na mume wako mnagombana, alafu mama mkwe ambaye anafaa kuleta amani anaonekana ana side na mume ama mke, si ni ishara kwamba kuna yeye ndiye anachochea muweze kupigana? Is the same as this one, ambapo sasa hivi taifa la Sudani wameweza kuchukua ambassadors wao kutoka taifa la Kenya kutokana na hatua ya William Ruto kuweza kuonekana na Dagalo. General Fattah's administration has recalled Sudanese ambassador to Kenya a few days after Ruto hosted Dagalo, the leader of the Rapid Support Forces ARSF, at StateHouse Nairobi this January. Mwaka huu, na nimekuambia kwamba William Ruto inakisiwa yeye ndiye alikuwa anafanya nini? Anaunga vita upande wa Sudan mkono viweze kupiganwa. Na if you remember very well, 2023 Sudan waliweza kukataa kazi ya William Samoei Ruto ambaye aliweza kupewa kama mediator, yani kuweza kuelewanisha serikali ya Sudan pamoja na mrengo huu ambao unaongozwa na Dagalo ambao walikuwa wanapigana na serikali ya Sudan. Kwa kile ambacho Sudan iliweza kusema kwamba William Ruto hawezi akawaelewanisha kipindi ambapo yeye ndiye anachochea waweze kupigana. Kumbe yale maneno ambayo walikuwa wanasema ni ya ukweli. William Ruto aliweza kuhost kikundi cha waasi wa Sudan upande wa StateHouse, Bwana Dagalo, Januari hii, wiki hii ambayo tunaenda kuimaliza. In a statement by Sudanese acting foreign minister Al Sadak on Thursday, January 4th, it was noted that the envoy was recalled in protest of the reception of Dagalo received in Nairobi. Exactly, mtazamaji wangu. Exactly. Unajua hawa Sudani wameweza kutuambia kwamba iliwabidi kuweza kuchukua wajumbe wao kutoka nchini Kenya kwa sababu hawaoni umuhimu wa wajumbe wao kuwepo hapa nchini kipindi ambapo serikali ya Kenya inasapoti mapigano upande wa Sudan. It's the same as this, mtazamaji wangu. Tuseme for example venye Rais William Ruto yeye ndio rais wa taifa la Kenya. Tuseme kuchipuke na kikundi cha Mungiki hapa nchini, hichi ambacho wamekuwa wakiimba eti oh, kikundi cha Mungiki cha Mungiki. Kuchipuke na kikundi cha Mungiki hapa nchini, kikundi ambacho kinataka kumng'oa William Ruto, kinataka overthrow William Ruto kutoka mamlakani, wapigane. Kikundi kile cha Mungiki, representative wao atoka hapa nchini aende Sudan ama aende Uganda ama aende Tanzania, aweze kukaribishwa, apewe chai, alafu serikali ya Tanzania iseme kwamba tuliweza kualika kiongozi wa Mungiki, ni mtu mzuri. Si ni ishara kwamba Tanzania inaunga Mungiki iweze kumtoa William Ruto mamlakani? It is the same as this now. And that's why Sudan wameweza kusema kwamba hawataki uhusiano na Kenya, wacha watoke. Mambo yamechemka. The minister expressed that Sudan was not pleased that the paramilitary leader was welcomed to Nairobi despite the continued fighting the paramilitary group and caused against the Abdel Fattah General, the president of Sudan. Wanasema kwamba kukaribishwa kwa huyu mtu hapa nchini Kenya, yule mwenye anaunga mapigano upande wa Sudan, kunadhalilisha heshima ya Sudan kuja hapa nchini. Na ndio nakwambia, unajua aje mtazamaji wangu, Ruto anazidi kukosanisha taifa la Kenya na mataifa mengine. Lakini kipindi ambapo anahutubia wa Kenya, anawaambia kwamba Kenya, taifa la Kenya linaendelea kujenga urafiki na mataifa mengine, taifa la Kenya linazidi kuunda urafiki na mataifa mengine. Utazidi kuunda aje urafiki kipindi ambapo unafanya nini? Unatoa marafiki zako, ama kipindi ambapo una welcome wale watu ambao ni waasi, wapiganaji wa vita katika taifa ambalo ni rafiki la taifa la Kenya. Katika ujumbe ambao umeweza kutoka Sudan unasema hivi: Sudan has recalled its ambassador to Nairobi for consultation in protest against the official reception organized by the Kenyan government for the commander of the rebel militia when he visited Kenya on Wednesday. Nairobi has forgotten the terrible violations committed by the rebel forces and the destruction they caused to the country's infrastructure capabilities and citizens' property, the minister stated. Dagalo received a red carpet reception at the Jomo Kenyatta International Airport on January 3rd and was received by Interior Cabinet Secretary Kithure Kindiki alongside the other government officials. Unajua mtazamaji wangu, ni vibaya tena zaidi. Unaona hata hao wakilia. Unaona huyu mtu ambaye Ni mpiganaji mwenye anapigana serikali, anapiga serikali ya Sudan. Kipindi ambapo aliweza kufika hapa nchini, Ruto aliweza kumwekea red carpet, ishara kwamba Kenya ina recognize huyu kiongozi wa waasi, kiongozi wa kikundi ambacho kinataka kuoverthrow serikali upande wa Sudan kwamba yeye ndio president. Wana recognize huyu Dagalo kwamba yeye ndio president. That's why waliweza kumwekea red carpet. Kitu hichi kimeweza kuwakasirisha kabisa. Wanasema kwamba how comes wana welcome mtu ambaye ameweza kuua watu upande wa Sudan, mtu ambaye ameweza kuua ama ameweza kuharibu infrastructure za Sudan. Hilo ndilo swali ambalo wanauliza. He was then hosted at StateHouse for a meeting with Ruto, who appreciated the general's commitment to finding peace with Burhan's faction. Na niona mtazamaji wangu, kitu hichi kimeweza kuwakasirisha watu wengi tena zaidi. Cha kushangaza ni kwamba watu wameweza kufariki huko, watu zaidi ya 12,000. Kipindi ambapo watu zaidi ya 12,000 wameweza kukufa, na mtu ambaye ameweza kusababisha watu kukufa si anafaa kukamatwa? Lakini badala ya kukamatwa anakuja hapa nchini anawekewa red carpet. Anawekewa red carpet. Wale ama huyu Dagalo anataka Burhan aweze kutolewa mamlakani ndiposa aweze kuchukua hatamu za uongozi, na imejulikana kwamba Ruto ndiye anasponsor hili ili aweze kujipatia market pale, market ya kuweza kuuza nini, ya kuweza kuuza bidhaa. Kitu hichi kimeweza kuwakasirisha watu wengi, kitu hichi kimeweza kuwakasirisha viongozi wengi hapa nchini na kuweza kutoa maoni yao kuhusiana na hatua hii ya Kenya ama William Ruto kuweza kuwelcome muuaji wa Sudan hapa nchini na kumwekea red carpet, kitu ambacho kimefanya urafiki kati ya Sudani na Kenya kuweza kuisha. Mkenya wa kwanza kuweza kutoa maoni hayo ama kiongozi wa kwanza kutoa maoni hayo anaitwa Peter Kaluma. Anasema kwamba chased from Sudan and DRC, sued by Uganda, government to government petroleum deal with Saudi rejected by Uganda. South Sudan, Rwanda and Burundi fast becoming a pariah among African states. Why is Kenya diplomatic stature collapsing under UDA led by William Ruto? Anasema hivi, tumeweza kufukuzwa kutoka upande wa Sudan, umeweza kuona ambassadors wao wametolewa hapa nchini. Maafisa wa polisi wamefukuzwa kutoka upande wa DRC. Tumeweza kuchukuliwa mahakamani na Uganda kuhusiana na mafuta ambayo William Ruto anataka kuuza ya bei ghali. Ruto, Rwanda, Uganda na Burundi sasa hivi wameanza kuchipuka na kuweza kukua mataifa ambayo yanakuwa kiuchumi. Akauliza, mbona urafiki wa Kenya kuelekea kwa mataifa mengine unadidimia, una collapse chini ya utawala wa William Samoei Arap Ruto? Mbona? So ile dictatorship yenye Bwana Ruto anakuwa nayo hapa nchini anataka kuchukua mpaka kwa taifa la wenyewe, atake kuwaambia kwamba tunataka mtu fulani aweze kukuwa kiongozi wenu. Wa pili mwenye aliweza kutoa maoni yake ni aliyeweza kuwania kiti cha urais, I think ilikuwa ni 2017, Bwana Ekuru Aukot akaweza kusema hivi, I think President Ruto is working so hard to isolate Kenya. His claim to be a Pan-Africanist is now being questioned in the continent. Yaani anasema kwamba Bwana Ruto yuko mbioni kuweza kukosanisha Kenya na mataifa mengine. Madai yake ni kwamba yeye ndiye anatetea maslahi ya mataifa ya Afrika yanafaa kutiliwa shaka sasa hivi, kwa sababu sasa hivi anachochea taifa la Sudani kuweza kupatikana na vita. Wazo lako mtazamaji ni lipi? Unaona military wa Sudan wakiongozwa na Fattah al-Burhan wameweza kutoa ambassadors wao hapa nchini. Mkuu wa military upande wa Sudan Fattah ameweza kutoa ambassadors wake hapa nchini kwa kile ambacho William Ruto aliweza kuhost mpiganaji hatari upande wa Sudan Bwana Ahmed Dagalo, na wakaweza kumwekea mpaka red carpet. Sema nasi narejea na mengi tena zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Ningependa kuweza kupata maoni yako.